Hello, hello, Simba family. My name is Aubin Kramo. I make this video to support my team, Simba Sport Club. Wish them the best, nothing but victory, and also to the Simba fan to accompany in the prayer, because we will accomplish this mission. See you, Simba fans, in the pitch. Simba Sport Club, Nguvu Moja, we love Simba.
Tulikuwa tunatamani kuona Kramo yuko wapi, Aubin Kramo ambaye ni igizo jipya la Simba Sport Club, lakini pia majeraha yamekuwa yakimsumbua sana. Sasa hapa tunaambiwa Kramo alivyowachomea utambi ASEC Mimosas kwa Simba. Ikoje? Ni kwamba Simba tunafahamu iko nchini Ivory Coast kwa ajili ya mechi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya vigogo wa soka nchini hapo ASEC Mimosas, lakini wekundu wa Msimbazi hao wamepewa faili zima la wapinzani wao na Aubin Kramo. Sasa Kramo ni mchezaji wa Simba aliyesajiliwa mwanzoni mwa msimu huu akitokea ASEC Mimosas, lakini hakupata nafasi ya kucheza kikosini hapo kutokana na kuandamwa na majeraha kama nilivyokuambia hapo awali, jambo lililowafanya vigogo wa Msimbazi kumwondoa kwenye orodha ya usajili hadi msimu ujao, huku akiendelea kumpa huduma na stahiki zote muhimu akiwa Dar es Salaam. Sasa Simba imemwacha Kramo hapa nchini Tanzania, lakini imeondoka na maoni yake namna ya kushinda mchezo huo kutokana na uzoefu wake na ASEC Mimosas, kwani alikulia hapo na mwisho wa siku alikuwa kwenye akademi ya timu hiyo kabla ya kwenda kupata uzoefu klabu za FC San Pedro na African Sport na baadaye kurejea kikosini hapo na kufanya makubwa yaliyowashawishi viongozi wa Simba na kumsajili. Kramo amesema ASEC Mimosas ya sasa ina wachezaji wengi vijana na wenye ndoto za kusonga mbele zaidi kikosi hivyo zaidi kisoka, hivyo watacheza mechi dhidi ya Simba kwa nguvu zote ili kuonekana na kuwataka Simba kuwa makini. Sasa aidha, Kramo ameongezea kuwa amewaeleza Simba kutumia vyema pengo la mshambuliaji Sankara Karamoko alikuwa tegemeo kikosini hapo, lakini mwezi Januari akauzwa kwenda Wolfsburg AC ya Australia. Anasema ASEC ni timu nzuri na ina wachezaji wenye uchungu na uchu wa kufanya vizuri zaidi. Hilo linawapa nguvu ya kupambana kwa dakika zote 90 ili waisaidie timu pia waonekane. Simba ina nafasi ya kushinda. Matumizi ya mapengo yaliyopo kwa ASEC yanaweza kuisaidia Simba kushinda na kuongeza alama, asema Kramo. Sasa wakati Kramo akisema hayo, rekodi zinapigilia msumari Kramo. Karamoko alikuwa mchezaji hatari zaidi ndani ya kikosi cha ASEC kwenye mechi za hatua ya makundi, kwani katika mabao 7 timu hiyo iliyofunga amehusika na 5, akifunga 4 na kuasisti 1 ndani ya dakika 89 pekee alizotumika makundi msimu huu. Kramo aliasisti kwenye mechi dhidi ya kumradhi, ni Karamoko aliasisti kwenye mechi dhidi ya Simba kwa bao la Segre Pokou iliyowapa ASEC sare ya ugenini, kisha akafunga bao pekee wakati Wydad ikizimwa ugenini, kisha kufunga mabao mawili kwenye mechi ya ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy na kutupia moja nyumbani waliporudiana na Jwaneng Galaxy iliyofumua 3-0. Sasa mabao yao yamefanya nyota huyo hadi aondoke ama kuondoka ASEC, ndiye kinara wa mabao wa hatua ya makundi akiwa na mabao 4, akifuatiwa na Pacome Zouzoua wa Yanga mwenye mabao 3. Hivyo kuondoka kwake huenda ikawa ni faida ama afadhali kwa Simba, na sasa inawezekana pia inaongeza nguvu nyingine kwenye kuwazuia Pokou na Mofose, lakini wasicheze ama wasicheze na nyavu licha ya kwamba wamekuwa na kiwango kizuri pia.